Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vyetu. Leo nimekuandalia somo hili ili uweze kujua jinsi ya kutengeneza cover nzuri kabisa ambayo inaweza ikakaa kwenye video yako ya YouTube. Yaani naweza nikasema kwamba ni ile YouTube thumbnail. Cha kufanya ili uweze kutengeneza cover kama hiyo uliyoiona hapo kwenye video yako, utatakiwa uwashe data kisha uka download faili ambalo linaitwa, utaingia kwanza Play Store. Ukishawasha data utaingia Play Store hapo. Baada ya hapo uta search faili ambalo linaitwa Background Photo Editor, utabonyeza hapo. Okay, Background Photo Editor. Sasa umeona amekuja hayo ni mengi sana. So faili ambalo nataka nikuelekeze rahisi kulitumia kabisa ni hili hapa, Background Eraser, hii hapa, hili hapa, hilo hapo. Okay, kwa kuwa mimi nimeshali download lipo tayari kwenye simu, ila nilikuwa na kuonyesha tu jinsi gani unaweza ukaona jinsi lilivyo kule Play Store ili lisikupe shida sana kulitafuta sana. Lina muonekano huo kama unaoliona hapo. Huu ndo muonekano wake. Kwa hiyo baada ya kulidownload hili utakata. Baada ya kukata utaingia kwenye Google. Ukishaingia Google hapa uta search picha. Kwa mfano hapo simuona picha ya Mama Samia. Kwa hiyo hapo tuna search Mama Samia. Mama Samia. Mama Samia. Inategemeana na wewe jinsi, kama tayari usha download picha haya, kama huja download basi naingia huku na search. Okay, picha ndio hiyo, basi tutai download picha yako kwenye Google. Tayari tumesha download, na baada ya hapo basi utakata, utaingia kwenye hili faili la erase background. Ili background erase linakuwa na muonekano huu, utalibonyeza hapo. Baada ya hapo ikishafunguka muonekano wake ndio huu. Kwa hiyo utakuja utabonyeza hapa palipoandikwa load a photo. Okay, baada ya hapo tunaona imefunguka, picha ni hizo. Kwa hiyo ukitaka kwenda kuangalia faili ambalo picha yako ipo, utabonyeza huku vimistari vitatu hivi vya upande wako wa kushoto huku. Baada ya hapo tunashuka hapa kwenye downloads. Kwenye downloads tunabonyeza picha yetu ambayo ndio hiyo hapo ya Mama Magufuli. Itatia tiki kisha tuna select huku. Okay, picha imekuja hivyo. Tunaona kuna hii mishale. Hii mishale ni mishale ambayo wewe inakurahisishia kazi yako, yani utaweza kuidrag hii picha unavyotaka. Kwa mfano kama hapo labda ili isikusumbue kukatakata huko sehemu nyingi, kwa hiyo unaidrag hivi, unairudisha kwamba ninayemtaka ni huyu hapa, na huku nako unaileta hadi hapa, na huku nako unaishusha hadi hapa, na huku nako unaipandisha. Okay, hapo baada ya hapo unapiga tiki. Unapiga tiki. Ukipiga tiki, umeona wale watu wote wameondoka. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa hapa sasa ndo unaanza sasa kukata hizi sehemu hizi, kuondoa hizi background ambazo nazo zimebaki. Kwa hiyo ili kuondoa background ambazo zimebaki, tunaona hapa chini kuna huu mstari huu ambao unaonyesha namba hapa 35, 36, 37. Kwa hiyo na hako kaduara, jinsi unavyoongeza huku kwenda mbele namba na duara linazidi kutanuka. Na hili duara ndipo ukifuta unafuta background. Yes, nadhani unaona hapo ni rahisi sana, unakuwa tunapitisha humu, unapitisha humu, unapitisha humu, humu. Ukiona kama sehemu zingine zinakushinda unaizoom picha, unaizoom Ili uweze kufuta bila yeye kumkata. Ukiona duara ni kubwa unalipunguza ili uweze kufuta zile sehemu ambazo ni ndogo ndogo, unapunguza inakuja mpaka 25. Hapo sasa unaweza ukaingia sehemu kama hizi ukafuta unachokitaka kufuta. Ona. Okay, picha yetu tunaona tayari tumeshafuta, ina muonekano huo. Tumeshaondoa ile background yote na maeneo yote ambayo hatuyataki kwenye picha yetu. Tunataka tuweke background nyingine, tu fake background nyingine ambayo either unaweza ukawaza background ambayo haina uhalisia kama hiyo uliyoiona hapo kwenye cover. Kwa hiyo hiki ndo tunakitengeneza sasa hapa. Tayari baada ya kufuta utakuja sehemu ambayo ilikoandikwa big color ili uweze kuangalia labda kuna visehemu sehemu umeviacha hujavifuta. Hapa ndo rangi unaona vizuri. Yeah, rangi imefuta vizuri. Kwa hiyo utabonyeza tena hapa big color, inakuja vyumba vyumba hivi vyeupe. Yaani vyumba vyumba hivyo ukiona hivyo ujue kwamba background imeondoka. Kwa hiyo utapiga tiki huku juu done upande wa kulia. Baada ya hapo unaambiwa save. Una save huku juu mkono wa kulia. Baada ya hapo unabonyeza huku finish. Hapo tunaona hapo used as WhatsApp sticker, kwamba hapo tayari. Hapo sasa umesha save tayari kwenye mafaili yako ya simu. Picha ile ukienda utaikuta. Kwa hiyo ili utengeneze cover ya hivi, tumeshaona kwa Mama Samia hapo. Haya, tunakuja tuna download picha ya Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Picha yetu ile ambayo iko kwenye cover si ndio hii hapa. Kwa hiyo hii tunaenda tunaidownload. Okay, sorry. Tunaidownload. Kisha download hiyo tayari isha download hapo picha yako. Unarudi unaingia kwenye faili lako lile ambalo ulidownload mwanzo, background hilo hapo. Ukiingia hapa kama kawaida load a photo, unabonyeza hapo. Unakuta picha hii hapa tuyo download ni hii hapa. Tunaikata ili isitupe kazi sana kwenye kukata. Unairudisha hapa na huku ishe hapa kwenye mpira na huku hapo, ili isitupe kazi sana kwenye kukata. Baada ya hapo tunabonyeza done huku kama kawaida. Okay. Baada ya hapo tunafuta sasa hii background. Unaongeza huku size alafu unafuta sasa, unaanza kufuta. Unaona ukifuta inafutika tu kwa urahisi, wala haihitaji mambo mengi. Nzuri sana kuitumia hii hapo, ni rahisi sana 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 sana. Okay, kama umefuta sehemu ambayo haukutakiwa kuifuta, unataka kuirudisha, unabonyeza haka kamstari haka. Ukibonyeza haka, yani una undo hapo, umeona pamerudi hapo. Kwa mfano ukifuta hapa alafu unataka parudi, umefuta hizo kwa bahati mbaya, unabonyeza hapa undo. Baada ya hapo tunaona tumeshafuta ile background yote ambayo tuitaki, tumemwacha Ronaldo na mpira wake. Baada ya hapo tunaenda tunabonyeza huku tiki juu kudone, yani kwamba tayari sehemu ambazo umehitaji kutoa background tayari umeshatoa. Baada ya hapo tuna save. Okay, hapo tayari imeshamaliza kusave, unabonyeza kule finish. Lakini hii hapo hautumii data. Ukishai download kufuta background hautumii data. Baada ya hapo tayari tumeshafuta background ya picha zote mbili ya Mama Samia na Cristiano Ronaldo.
Baada ya hapo unakata kisha una download picha ya kiwanja cha mpira.
Baada ya kuidownload tunakata kabisa. Hapa sasa tunaona lile faili la mwanzo la kuondoa background lile hautumii data, lakini sasa hili unatumia data ili uweze kukamilisha ile cover ambayo umeiona hapo kwenye video hii, ili kutengeneza cover ambayo haina mipaka. Yani cover ukiangalia hivi unaweza ukamchukua mtu mwingine mmoja na mtu mwingine ambaye hawawezi kukutana, lakini ukawakutanisha.
Utaingia Play Store. Katika njia hii unatumia mafaili mawili ya Erase Background na hili linaitwa Canva. Kwa hiyo utaingia Play Store utaandika Canva. Canva wengi huwa wanajua linapatikana kwenye kompyuta tu, lakini hata simu pia Canva unaweza ukaitumia. Hilo hapo Canva lina muonekano huu hapo. Kwa hiyo utaingia utalisearch, lina muonekano huu hapo. Okay. Mimi tayari nimeshaliingiza kwenye simu. Kwa hiyo nitakata simu yangu kisha nitaingia kwenye faili la Canva huku kwenye mafaili yangu. Hilo hapo Canva. Sasa huku unawasha data. Lile faili la mwanzo hauwashi data ukiwa unalitumia, lakini hili Canva lazima uwashe data. Yes, baada ya hapo ya kulifungua Canva uta search hapo juu kwamba unataka cover yako utengeneze iwe na size gani, size ya kuweka YouTube, Instagram, Facebook au sehemu zingine zingine, kwa kuwa Canva inafanya kazi nyingi ya kutengeneza logo na mambo mengi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi tutaandika hapa YouTube thumbnail. Hiyo hapo YouTube thumbnail hiyo hapo. Okay. Lakini Canva kama hujawahi kufungua kwa mara ya kwanza utakwambia uandike email yako. Kwa hiyo utaandika tu email yako, baada ya hapo utabonyeza hapo, kisha itakuletea muonekano kama huu iliyoniletea mimi hapa baada ya kufungua. Kwa hiyo hapa sasa hizi Canva ni design ya cover ambazo unataka kutengeneza, labda ziwe na muonekano gani. Kwa kuwa sisi hatutaji mambo mengi sana, tunabonyeza tu hapa palipoandikwa blank hapo, au wewe mwenyewe utachagua sehemu ambayo unahitaji. Kila sehemu utakuwa unajaribu, lakini kwa cover kama hiyo uliyoiona kwenye picha hiyo, tumia njia hii tu ambayo haina mzunguko mrefu sana. Canva baada ya kufunguka imefunguka hivyo. Kwa hiyo hapa utaenda kubonyeza sehemu iliyoandikwa uploads huku chini hapa. Ukishabonyeza hapo uploads, itakuletea vitu ambavyo umeupload kwenye hii Canva, yani umeviweka kwenye Canva. Sasa kwa kuwa zile picha zetu zipo kwenye mafaili kule, tunataka tuzilete sasa huku kwenye faili la Canva, ili utakuja huku juu upload media. Baada ya hapo utabonyeza hivi mistari vitatu ambavyo viko kushoto kwako hivi, kisha utabonyeza hapo sehemu iliyoandikwa images. Baada ya hapo utakuja sehemu ambayo imeandikwa eraser, hii hapa huku. Huku ndo picha zako utazikuta zile ambazo umeziondoa background hapo. Ukishabonyeza hapo unaiclick ile picha. Ukishaiclick hapo inakuwa inajiupload ili ingie kwenye Canva. Unaona hiyo mstari huo ukijaa huo tayari picha inakuwa iko hapo. Haya, tuna upload na ile nyingine hii hapa. Na hizi unazoziona hizi zingine hizi ni picha ambazo tayari zimesha uploadiwa. Hizi picha za simu hizi, sijui jinsi ya kupata simu yako iliyopotea, hizo Cerebellus security anti theft, sijui hizi ni picha kama picha unavyoziona zingine. Kwa hiyo hapo tayari umesha upload picha yako. Haya, tunakuja tuna upload na ile picha ya kiwanja. Ile picha ya kiwanja tunakuja kwenye image hapo. Kwa kweli hatukuiondoa background, basi tunaikuta kwenye faili la downloads huku. Unaweza ukaanza tu na hizi hizi picha afu background ile ya kiwanja ukaiwekea kwa nyuma, yani ukafanya design hii, ukaiclick hapo. Mama Samia si ndo huyo, unaitanua, unaikuza, unaikuza, unakuja unamleta na Ronaldo. Ili kumleta na Ronaldo unabonyeza huku alama ya jumlisha huku, utabonyeza hapo. Baada ya hapo unamclick Ronaldo hapo, huyo akiwa na mpira wake, naye unamtanua, unamtanua. Okay, tunaona Ronaldo amekaa hapo. Sasa ili huyu hapa Mama Samia, Na hii ya Ronaldo labda tuwe na hii ya Ronaldo hii tunamsogeza hapa ili mpira uweze kusogea karibu na Mama Samia hapo. Okay, baada ya hapo sasa, kwa kuwa mtandao ulikuwa unatusumbua sumbua, tunaona hapo mtandao unasoma 3G unasumbua sumbua kidogo, lakini hapo tayari unakuwa umeshaziweka hivyo. Sasa ili kuweka background, utakuja utabonyeza hii alama ya jumlisha hapo tena ili uweke background. Na baada ya kubonyeza picha yako ya kiwanja, tunaona imekaa hapo hivyo. Kwa hiyo utaitanua. Baada ya hapo tunaona picha ya kiwanja imekaa juu. So ili uweze kuiweka nyuma, utakuja utabonyeza sehemu ambako imeandikwa position hapa. Kuna backward, forward. Kwa hiyo unaiweka hapo backward. Ukiweka backward inamaanisha kwamba inakaa nyuma ya. Kwa hiyo si tunaona hapo tayari umeshaweka nyuma ya Ronaldo anaonekana. Kwa hiyo utaitanua tu hapo. Kwa kuwa Ronaldo amekaa mbele ya hii picha na Mama Samia bado yuko nyuma kule, kwa hiyo naye unambonyeza kisha unamforward. Unamforward hapo. Okay, utakuja utabonyeza tena picha yako ya kiwanja, utaiweka hapo. Hapo tayari sasa picha ishakaa. Tunaona wote wapo kiwanjani, lakini kiwanja hakijafiti. Kwa hiyo unambonyeza tena Ronaldo, unamseti, unamdrag, unamvuta, na Mama Samia pia naye unamvuta. Okay, tunaona Ronaldo analisakata na Mama Samia. Picha si ndio hiyo imekamilika, background ndio hiyo ambayo umeona kwenye cover yako. Jinsi ya kutengeneza ni hivyo, ni rahisi sana. So baada ya hapo utaenda huku juu kwenye mshale wa huku juu, utabonyeza hapo, kisha utabonyeza sehemu iliyoandikwa hapa save as. Baada ya hapo utabonyeza huku chini palipoandikwa download. Hapo ndo inajiprocess ili ijidownload, kwa kuwa hii kazi umefanyia online, kwa hiyo inajidownload ili ikae kwenye mafaili yako. Tayari picha imeshajidownload automatic na kupeleka kwenye kushare kwenye mafaili tofauti. Kwa hiyo hapo sasa utakata. Ukishakata basi ukija kwenye mafaili yako huku utaweza kuiona hii picha yako ambayo umeitengeneza hapo. Utaweza kuiona picha yako ambayo umeitengeneza hapo. Hiyo hapo Canva inakuja huko juu. Picha yako ni hii hapa. Hiyo hapo. Nadhani ni kitu rahisi sana cha kufanya, japo kinachukua muda kama huna uzoefu, lakini ikiwa una maswali yoyote, labda kuna kipengele hujaelewa, basi unaweza ukashare na mimi kupitia comment ni wapi ambako hujaelewa, lakini pia unaweza ukashare video hii na kwa watu wengine ili waweze kupata ufahamu jinsi ya kutengeneza cover. Hii nimeonyesha tu kama mfano, lakini unaweza kutengeneza design ambayo unaitaka wewe kulingana na mahitaji yako ya cover yako inataka nini. Kwa hiyo ni kitu rahisi sana, yani unafanya chochote unachokitaka, chochote unachokitaka. Kwa hiyo hapo umeshamaliza. Kwa hiyo kama unahitaji kuiweka kwenye YouTube thumbnail, basi utaiweka tu, wala hamna shida yoyote ile, au unaweka kwenye sehemu yoyote ile.